In. Sorry, I know you had a few things.
Karibuni.
We experienced also a few things on the way.
Najua hata sisi tumepitia mambo hayo tu njiani.
This is my biological son, the second born.
Huyu ni kijana wangu wa kuzaa wa pili,
And this is his beautiful wife.
na huyu ni mke wake mrembo kweli,
And I love them so, so dearly.
na ninawapenda kweli.
Is in Shiranga.
Wako pale kanisa la Silanga
They are ministering there.
na wanahudumu pale,
And currently is the coordinator of PEFA Nairobi East District.
na sasa hivi yeye ndiye anashughulika maandalizi ya makanisa ya kaskazini ya PEFA.
And they are the ones who say today we will be up and about. Our pastors will be in exchange program.
Na leo ndiye alisema kwamba wachungaji wetu watatembelea makanisa mengine,
And as they were doing the voting and he took the last one, he took our church here.
na walipokuwa wanajipanga yeye akajipata amechukua kanisa hili.
So with all that, please, can we just appreciate them and give them a round of applause?
Tukaweze kuwakaribisha kwa makofi.
Karibuni sana.
Amen. Praise the name of the Lord. Okay. I have my wife here.
Nina mke wangu hapa,
Just say one or two words and then I will continue.
atasema neno moja ama maneno mawili kisha nitaendelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. We are very delighted. Haswa ni ukweli vile askofu amesema, kura ilipomwangukia nikamuuliza ulichukua ya wapi, nikasikia tunakuja hapa, tulifurahia sana. So I know we are expectant of the Lord. I'm equally expectant. So let us listen to the man of God. Tutakuwa pamoja even in the third service. The Lord bless you. Amen.
Amen, amen, amen. Umeweza mtwangia gorogoro ya makofi vizuri. Amen. I thank the Lord for this opportunity.
Ninamshukuru Bwana kwa nafasi hii.
I'm sorry that I've arrived a little bit late,
Ninaomba msamaha kwa sababu ya kuchelewa,
but I thank God that I am here.
lakini nashukuru Bwana kwa sababu niko hapa.
As you know that the constitution of PEFA, we normally have what is known as Pastor's Day.
Kama vile tunavyojua juu ya katiba ya PEFA, kuna ile siku huwa inaitwa siku ya wachungaji,
And normally it's once in a year.
na huwa inafanyika mara moja kwa mwaka.
Tell your neighbor it's once in a year.
Mwambie jirani yako ni mara moja tu kwa mwaka.
So we have to do it the best. If it is once, it should be the best.
Kwa hivyo ni lazima tujikakamue, tuifanye vyema kwa sababu ni mara moja tu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sijui kwa nini watu hawajasisimuka leo. Why are you not happy? Tell your neighbor it's Pastor's Day.
Mwambie jirani yako leo ni siku ya wachungaji.
And then see the reaction of your neighbor.
Alafu angalia uone vile anavyofanya.
Is he or she happy that it's Pastor's Day?
Sijui kama ana furaha kwa sababu ni siku ya wachungaji.
Bwana atukuzwe sana. I know normally pastors, they are very lonely.
Wachungaji mara nyingi wanakuwa na upweke,
Because I am one of the pastors as well.
kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wachungaji.
They are normally lonely. They deal with the stresses and the distresses and oppressions of life alone.
Wanakuwa na upweke kwa sababu wanashughulikia mambo ya maisha peke yao.
But it is good for you
Lakini ni vyema kwenu
to make that pastor serve with lots of joy.
mkaweze kumfanya huyo mchungaji atumike akiwa na furaha.
Don't be an obstacle.
Usiwe kizuizi.
Tell your neighbor, don't be an obstacle.
Mwambie jirani usiwe kizuizi.
You have to make sure that the work that he's doing is doing with lots of ease.
Ni lazima uhakikishe kwamba kazi anayoifanya anaifanya kwa amani nyingi.
It is good for us to at least touch on the basics as far as Pastor's Day is concerned.
Na ni vyema tukaweze kuangalia mambo yanayohusiana na siku ya wachungaji.
So I will want us to look at Hebrews chapter 13. If I will not finish right now, maybe in the next service, I will have to finish.
Ningependa tuangalie Wahibrania 13 Kama sitaweza kumaliza katika ibada hii, nitaendelea kwa ibada hiyo nyingine.
Pastor's Day, I have a series of 1 year. I don't know if I will get that opportunity. A series of 1 year.
Nina mafunzo ya mwaka mzima, sijui kama nitapewa huo muda.
No, I don't know if I will get that, but
Sijui kama nitapewa huo muda.
I will try and see how I can make it short.
Lakini nitajaribu tu kufupisha.
Hebrews chapter 13, verse 17.
Wahibrania 13 mstari wa 17.
If you are there, we can read.
Kama umefika pale tunaweza kusoma.
Hebrews chapter 13, verses 17.
Waraka wa Wahibrania 13 mstari wa 17.
The Bible says, this one is Amplified Bible.
Katika tafsiri hiyo ya Amplified,
Obey your spiritual leaders and do what they say. Their work is to watch over your souls, and they are accountable to God. Give them reason to do this with joy and not with sorrow. That will certainly not be your benefit.
Waibrania 13 mstari wa 17, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanaekesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Our dear Heavenly Father, we thank you.
Baba mpendwa, tunakushukuru, tunalibariki jina lako.
We bless your holy name. We thank you for your word that has come forth.
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma.
Father, I pray that, Lord, you're going to help us understand
Baba, ninaomba utuwezeshe kuelewa
that your word will have room in our hearts.
neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu,
Lord, remove any obstacle, remove anything that will hinder us not to hear.
ukaweze kuondoa kizuizi ama chochote kitakachotuzuia tusielewe.
We thank you and we bless your holy name.
Tunakushukuru na tunalibariki jina lako takatifu.
As I minister, use me as an instrument
Ninapohudumu, nitumie kama chombo,
that I may not say of my own words,
ili nisinene maneno yangu mwenyewe,
but Lord, may you anoint my words
lakini Bwana ukaweze kutia mafuta maneno yangu,
so that I may bless your people
ili nikaweze kuwabariki watu wako kupitia neno lako.
through your word. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
So in this particular portion that we have read,
Katika sehemu ya maandiko ambayo tumeisoma,
the Bible says, obey those who rule over you
Biblia inasema kwamba watiini wenye kuwaongoza
and be submissive, for they watch out for your souls,
na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili yenu,
as those who must give account.
kwa sababu watakaotoa hesabu,
Let them do so with joy,
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua,
not with grief, for that will be unprofitable for you.
maana isingewafaa ninyi.
So how well you care for your pastor
Kwa hivyo katika jinsi bora ambayo tunawashughulikia wachungaji wetu,
will determine how well your pastor can care for you and your church.
itaonyesha jinsi mchungaji wenu atakavyowashughulikia ninyi na kanisa.
It doesn't account for everything,
Haionyeshi kila kitu,
but your pastor cannot minister to his full potential
ili kwamba mchungaji wenu ahudumu jinsi inavyostahili.
if the church is not investing in his joy.
Kama kanisa halijitolei kwa kazi yake,
Tell your neighbor, my joy
mwambie jirani yako kwamba furaha
my joy will be investing in the pastor
yangu itakuwa ni kujitolea kwa mchungaji.
so that I will have that. The Bible says, so that let them do so with joy and not with grief,
Inasema kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua,
for that will be unprofitable.
maana isingewafaa ninyi.
It will not be profitable for you if your pastor is serving you with groanings,
Haitawafaa kama mchungaji wenu atawahudumia akiwa anateseka, akiwa anaugua, akiwa na huzuni.
with grief, with sorrow. It will not be profitable to the church.
Haitafaidi kanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
So it says, obey your leaders and submit to them,
Kwa hivyo inasema kwamba watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea,
for they are keeping watch your souls
kwa maana wao hukesha kwa ajili ya nafsi zenu
as those who will give an account.
kama watu watakaotoa hesabu.
One day we are going to give an account to the member.
Siku moja tutatoa hesabu ya washirika.
Even Jesus Christ gave an account.
Hata Yesu alitoa hesabu.
He was saying that, Lord, for them you have given me at least only one person has got, as
Alisema ya kwamba kwa hao wote umenipatia tu mtu mmoja.
one person got lost.
Mtu mmoja alipotea,
But for these ones, Lord, I have kept them.
lakini kwa hawa Bwana nimewaweka,
You have helped me to keep these ones.
umenisaidia nikaweze kuwadumisha hawa isipokuwa mmoja.
Apart from one. Praise the name of the Lord.
Amen.
So the accountable part of it is there.
Kwa hivyo sehemu hiyo ya kutoa hesabu ipo.
So let them do this with joy.
Kwa hivyo wacha wafanye hivi kwa furaha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And I came about with some ways to invest in your pastor's joy.
Na nimekuja na njia fulani za kutusaidia kuwekeza katika furaha ya mchungaji.
We never sat down to discuss this.
Hatukukaa pale tukazungumzia haya.
Of course, my father is my biological and spiritual father as well.
Kwa kweli mchungaji ndiye baba yangu wa kikawaida na pia wa kiroho,
But we never discussed this.
lakini hatukuwa na mazungumzo juu ya haya.
But in my study, I came up with this.
Lakini katika mafundisho yangu nimekuwa na haya maneno.
The first thing,
Ya kwanza,
demand that your pastor spends time alone with God to nourish his soul.
ukaweze kutaka kwamba mchungaji wako awe na muda na Mungu ili akaweze pia kupata nguvu.
Let your pastor spend time alone with God.
Wacha mchungaji wako apate nafasi na Mungu akiwa peke yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Your pastor's joy in Christ will be the strength of his ministry.
Furaha ya mchungaji wako ndani ya Kristo itakuwa ndiyo nguvu zake katika huduma.
If you want to see the power of God at work through your pastor,
Kama ungependa kuona nguvu za Mungu zikitenda kazi kupitia mchungaji wako,
you must make sure that he is regularly connected to God.
ni lazima uhakikishe kwamba kila wakati ana uhusiano na Mungu.
He should be connected to God.
Akaweze kuwa na uhusiano na Mungu,
He should be rooted in Christ.
awe na mizizi ndani ya Kristo, awe na muda na Kristo,
He should have time with God so that he can release that power to the church.
ili akaweze pia kupeana hizo nguvu kanisani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
A pastor who does not pray,
Mchungaji asiyeomba
today is there, tomorrow is there, tomorrow is another meeting, in another conference, in another visitation, praying for the sick. He doesn't have time to draw power from God.
leo yuko pale kwa huu mkutano, kwa mkutano huu mwingine, unapata kwamba hana muda wa kupata nguvu kutoka kwa Mungu.
Even the tanker that supplies us fuel, even that tanker needs to be fueled as well.
Hata gari lile ambalo huleta mafuta ni lazima pia nalo lijazwe mafuta.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He should have that quality time.
Ni lazima awe na huo muda wa maana,
Make the first hour of his workday time in prayer with God.
awe na lisala kwanza kuwa na muda na Mungu.
Praise the name of the Lord. You see, as pastors, we cannot have power if we don't pray.
Wachungaji hatuwezi kuwa na nguvu tusipokuwa watu wa maombi.
One person said,
Mtu mmoja alisema
1 week without prayer, 1 week without prayer
wiki moja tu bila maombi
makes 1 week.
inamfanya mtu awe mnyonge.
Have you heard?
Umesikia hiyo?
1 week without prayer
Wiki moja tu bila maombi
makes 1 week.
inamfanya mtu awe mnyonge.
So you become weak and weak.
Unajipata kwamba unakuwa mnyonge na unaendelea kuwa mnyonge.
Praise the name of the Lord.
Jina la Yesu litukuzwe.
You see, a half an hour in the morning and half an hour after lunch will work too. Just be sure that he knows his first job is prayer.
Lisaa nusu la maombi masaa ya asubuhi, masaa ya mchana na jioni itamsaidia kujua ya kwamba kazi yake ya kwanza ni maombi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
All I'm speaking today, if you are joining us, is Pastor's Day.
Leo ninanena juu ya siku ya wachungaji.
And Pastor's Day, how are we going to keep this gift? Because pastors are gifts.
Na jinsi tutakavyoiweka kipawa hiki vizuri, kwa sababu wachungaji ni kipawa.
So I've said one,
Nimesema ya kwanza,
demand that your pastor spends time alone with God.
mkaweze kutaka kwamba mchungaji wenu awe na muda na Mungu akiwa peke yake.
Make the first hour of his work the time in prayer with God.
Iwe lisala kwanza la kazi, iwe ni wakati wake wa maombi na Bwana.
The other point, the sub point in that, also guard his day off as a Sabbath day, as a Sabbath rest in God. Guard his day off.
Pia tukaweze kuangalia kwamba anatunza ile siku yake ya mapumziko.
I don't know if your pastors here have a day off.
Sijui kama wachungaji wenu wanakuanga na siku ya mapumziko.
Wazee sijui kama kuna kuwaga na day off.
Kuna kuanga na siku ya mapumziko?
There is no a day off. But these are the things we need to underline them and we activate them.
Hakuna siku ya mapumziko. Tukaweze kuiangalia hayo mambo na kuyatilia maanani.
We need to create that day off. Don't disrupt your pastor's day off unless it is a true life and death emergency.
Tukaweze kuwa na hiyo siku na tusiweze kuingilia labda tu kama kuna jambo la dharura.
Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ensure that his day off is spent nourishing his soul.
Tukaweze kujua kwamba siku yake ya mapumziko anaitumia kupata nguvu katika nafsi yake.
At times he needs to rest. This pastor needs to rest.
Hawa wachungaji wanastahili pia kupumzika.
They need that time to nourish their own souls.
Wanastahili kuwa na muda pia wa kujitia moyo na kupata nguvu mpya.
The other thing, expect him to spend one day a month praying over his calendar.
Pia tukaweze kutaka wawe na siku moja kila mwezi wakijiombea mambo yao.
This is a time you can send as a church or as the elders, the way you are going to arrange yourselves or plan yourselves, you need to send him to a retreat center or give him a sign.
Hapo ndipo anastahili kuenda mahali pa mapumziko, mahali fulani.
Or give him a sign, a signpost, I mean a doorpost or a sign, whereby he will place in his door where he says, do not disturb, I am meeting with the boss.
Ama pia aandikiwe pale mlangoni kwamba asikuliwe, awe na muda wake.
Today, tell your neighbor is Pastor's Day.
Ambia jirani yako leo ni siku ya wachungaji.
Wengine hata waamini wanaambiwa, hey, huyu pastor atakaa vizuri. I wish I was a pastor. Wewe jaribu uone.
Natamani ningekuwa mchungaji pia mimi.
It is hectic.
Ni ngumu, sio rahisi.
It needs his time to be with the Lord. You don't know what these pastors face.
Anastahili pia kuwa na muda pamoja na Bwana. Nyinyi hamjui kile wanachopitia.
If a video will be taken, uangalie ni nini wanapitia, utasema Bwana nisamehe kwa sababu mimi nimekuwa msumbufu.
Kama tungeonyeshwa tu,
I'm telling you, it is not easy.
sio rahisi.
We are fighting battles within.
Tunapigana vita kule ndani
We are fighting battles without.
na pia tunapigana vita huku nje.
If home is not safe, outside there is not safe, where do you want these pastors to run to?
Kama pale nyumbani hakuna usalama, pia nje hakuna usalama. Mnataka huyu mchungaji aende wapi?
These pastors need time with God.
Hawa wachungaji wanastahili kupewa muda.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
It is not easy.
Sio rahisi.
It is not easy.
Sio rahisi.
But I'm saying that it looks like it's very funny when you write, do not disturb, I'm having a meeting with the boss.
Inaonekana kama ni kitu cha kushangaza wakati ameandika pale nina mkutano na anayenisimamia, labda kama boss hivi.
It should be so serious.
Inastahili kuchukuliwa kwa maanani.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Because these pastors face hard times.
Kwa sababu hawa wachungaji wanapitia wakati mgumu.
But have you ever asked yourself, where do these pastors take their problems?
Umeshawahi kujiuliza hawa wachungaji hupeleka wapi shida zao?
You bring the problems. You bring those problems to us.
Nyinyi mnaleta shida zenu kwetu,
Hey, tunapiga, tunafanyiwa nini? Huyu alinitukana, huyu akasema, huyu ananifanyia. Yani all these things.
lakini haya yote,
But where do we find our solace?
lakini sisi tunapata wapi pumziko?
Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. So in this pastor's day,
Katika siku hii ya wachungaji
the other thing is we need to ensure
tukahakikishe
that he doesn't write sermons on his prayer retreats.
Asiwe na wakati wa kuandika mahubiri wakati ameenda maombi.
You give him a week of study, leave 2 times each year to plan.
Unampatia nafasi ya kupumzika kama mara mbili kwa mwaka,
To plan the next 6 months of his sermons.
akaweze kujipanga juu ya mahubiri ya miezi 6 ijayo,
Because our work
kwa sababu kazi yetu
is to teach and preach the gospel.
ni kuhubiri na kulifundisha Injili.
So we need that time of prayer. We need that time of preparation. We don't just wake up and have these sermons.
Kwa hivyo tunastahili kuwa na huo muda wa kuomba na kujiandaa. Hatuamki tu na kuhubiri mahubiri.
Praise the name of the Lord. If I may ask, how many people have been blessed by the pastors here?
Ni watu wangapi hapa wameshabarikiwa na mchungaji?
Okay. How many people have been blessed?
Watu wangapi wamebarikiwa?
Don't raise your fingers. I need hands.
Inua mkono wako.
How many people can remember at least one sermon that has blessed you this far? Nani anaweza kumbuka?
Ni nani anaweza kukumbuka kama mahubiri moja hivi iliyombariki?
One sermon. Yes, my brother.
Pastor Mike taught about soul ties.
Huh? Pastor Mike talked about soul ties. Huh? Nani anaweza kumbuka ingine? Yes. Disloyalty. Bishop alifundisha mambo ya disloyalty. Huh? Yes, my sister? We can't hear you. Msaidieni na mic, please. Asante.
I'm saying our yeah.
Our Mama Bishop talked about legacy. Wow. Yes. Our mom has taught her about expiry date of problems. Wow. Those are powerful sermons.
Hayo ni mahubiri ya nguvu.
And I thank God because you have responded well.
Ninashukuru kwa sababu mumeitikia vyema.
But how many people have found time to go and say that personally?
Ni watu wangapi wameshatafuta muda kumwambia hivi?
You say, Pastor, thank you for that word.
Unamwambia mchungaji, asante kwa hilo neno.
That word about disloyalty, it spoke to me.
Hilo neno juu ya kutokuwa na utiifu ilininenea, ilinibadilisha.
It shaped me. And I am whom I am
Na niko jinsi nilivyo kwa neema ya Mungu
by God's grace through your ministration of that word.
kupitia huduma ya hilo neno.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ministers, they want to hear. The pastors, they want to hear.
Hawa huduma wanataka tu kusikia.
Wengine tutawaambia neno hapa hata semi amen, anakaa tu hivi like a stooge. Unaambia Bwana tu Hata huwezi sema amen. Praise the name of the Lord. Hata wengine wasemi amen.
Amen.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kwa makanisani. Praise the name of the Lord.
Amen.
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 These pastors need to hear that encouragement.
Huu mchungaji anastahili.
Akihubiri about expiry date, hiyo shida yako inaenda kuexpire. Usikae tu hivi. Sema amuka na kitu, sema amen, yangu imeexpire hata saa hii.
Amen.
Praise the name of the Lord. We need to be encouraged.
Amen. Tukaweze kutiwa moyo.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
Sisemi ati tusisimuke sana ya kwamba hata utasikia ni neno gani ilikuja. I know wengine tunaweza sisimuka sana, lakini usisikie ukimuuliza ni nini, what happened, ama what was the message, kwambia hata sijui, lakini ilikuwa nzuri. It was wonderful. Praise the name of the Lord.
Amen.
We need to tell them, write a note.
Tukawaambie, waandikie hata kwa kuandika, mwambie asante,
Mwambie, thank you. This message spoke to me
ujumbe huu ulininenea
and it blessed me.
na ilinibariki.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Ingine at times hata unamsalamia na salamu ya nini? Ya kipente. Si lazima ungojee Pastor's Day, ati nangojea Pastor's Day itakuwa 2nd November, hiyo ndio siku nitamsalamia. No, shika kitu kizuri. Ni nani atanisalamia? Nani atanisalamia? Ni nani atanisalamia? Niwaonyeshe introduction. Just example. Nani atanisalamia? Unaona hata sahi hakuna. But ingekuwa vizuri, sitaki kupeana yangu kwa sababu yangu itaenda, lakini ningependa nipokee yako, useme thank you pastor. Salamu ya kipente unaikunja note vizuri, unaiweka vizuri kwa mkono, unasema thank you. Yeah. Thank you, thank you so much. Thank you. La activation of a real example. Hii imetolewa vizuri na si pesa kidogo. Tunaona ni pesa mzuri. Unaona ni pesa mzuri. Unamwambia thank you. Hata Asha, we, barikiwa, barikiwa.
Amen.
Hii haihitaji altar call.
Hii inahitaji tu unasimama kama umeguswa, unasema kweli hii ni ya mchungaji, afanye nini?
Iwe.
Abariki. Bwana atukuzwe sana. It is that way.
Iko hivyo.
Unamsalamia, unamwambia mchungaji, thank you so much, you have been a blessing all of this year. Na si kwetu siku moja. You can find time, unasikia Roho amenena na wewe, anasema go and just do something to this man of God.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
And impact his life so that he can share with much joy.
Na ukaweze kubadilisha maisha yake ili akaweze kuhudumu akiwa na furaha.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
We need to encourage them
Tukaweze kumtia moyo
so that they can be effective in our lives.
ili wakaweze kufanya kazi katika maisha yetu.
Bwana atukuzwe sana. So ensure that all these times
Uhakikishe wakati huu wote
there is something we can do for them.
kuna kitu tunaweza kuwafanyia.
Let me touch one and then I'll be seated.
Wacha ninene juu ya moja kisha nitamaliza.
The other thing
Jambo lingine,
is make sure
hakikisha
your pastor prioritizes his family over the church.
mchungaji wako anapatia familia yake kipaumbele ya kanisa, mbele ya kanisa.
Make sure your pastor prioritizes
Hakikisha kwamba mchungaji wako
his family over the church.
kwamba anaweka familia yake inakuwa kipaumbele zaidi ya kanisa.
I know there is an order which many people have.
Kuna ule mpangilio watu huwa nao.
That order comes like it is first what? It is God first.
Kuna huo mpangilio kwamba Mungu kwanza, ya pili
And then number two, what normally do we say? It's God first. And then number two, what do you normally say?
ni nani?
Do you say family? Ama umesikia sahi? No, what do we say?
Baada ya Mungu huwa tunasema ni nani?
It is God. And then number two,
Mungu kwanza, ya
we say the church.
pili ni kanisa.
Tunasemaga nini? The church. Hamsemagi family. Ama mmesahau?
Tunasemanga kanisa
It is the church and then the family.
ni kanisa, kisha familia.
But that is it is not the right order for
Lakini huo mpangilio haustahili kuwa hivyo.
how it should be in this structure.
Inastahili kuwa hivi.
It should be God first, and then the family second, and then the church, and then other things follow.
Inastahili kuwa Mungu kwanza, alafu familia, alafu kanisa, alafu mambo hayo mengine yote yanafuatilia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
I once heard a prominent Christian leader say,
Wakati mmoja nilisikia kiongozi wa Kikristo akisema, nikishughulikia kanisa,
if I take care of the church, God will take care of my family.
Mungu atashughulikia familia yangu.
That is what one prominent leader said.
Hivyo ndivyo kiongozi mmoja mashuhuri alisema.
And do you know what happened?
Na unajua kilichotendeka?
The pastor was forced out of ministry
Mchungaji huyo aliondolewa katika huduma
due to many cases,
kwa sababu ya mambo mengi,
and he was not able to serve.
na hakuweza kuhudumu kwa
Why? Why? Because he got it backwards.
sababu alifanya mambo katika mpangilio usiostahili.
It is first, and then the family, and then the church.
Ni Mungu kwanza, alafu familia, alafu kanisa.
Jesus said
Yesu alisema
in Matthew chapter 16, verses 18, I will build my church,
katika Mathayo 6 kwamba nitalijenga kanisa langu
and the gates of hell shall not prevail against the church.
na malango ya kuzimu hayataishinda kanisa.
And it requires that a pastor be someone who cares
Na hiyo inafanyika wakati mchungaji
for his family,
anajishughulisha na familia yake,
or is not qualified to lead.
ama yeye atakuwa hastahili kuongoza.
In 1 Timothy chapter 3, verses 4,
Katika Timotheo wa kwanza 3,
he should firstly care
kwanza ashughulike
for the family so that he may be qualified to care for the church.
kwa jamii ili aweze kuhitimu kushughulikia kanisa.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
So when your pastor
Kwa hivyo wakati mchungaji wako
prioritizes the spiritual, emotional, and physical health
anachukua mambo ya kiroho na ya kimwili kuwa ya kwanza,
of his wife and kids,
ya mchungaji ya mke wake na watoto wake,
the church should arise and praise him for that.
kanisa linastahili kusimama na kumshukuru kwa hayo.
And I thank God for our father.
Ninashukuru kwa ajili ya baba yetu, amekuwa ni mfano mwema.
He was a good example. Mnaweza mpigia makofi.
Tumpigie makofi.
Mnaweza mpigia makofi. Together with the my dear mother, they were a good example.
wakiwa pamoja na mama mpendwa, wamekuwa ni mfano mwema.
It was God, family, and then the church.
Ilikuwa ni Mungu, jamii, kisha kanisa.
And we thank God that pastors should know this as well, that this order
Na tunashukuru kwamba wachungaji wajue mpangilio huu ifuatilie,
should be followed so that we may raise a healthy church,
ili tukaweze kuwa na kanisa iliyo bora,
and it will be a source of joy to all.
na itakuwa ni mahali palipo na furaha kwa ajili ya wote.
So when your pastor cares for his home,
Kwa hivyo wakati mchungaji wako anashughulikia jamii yake,
the home will become a source of joy of his ministry.
pale nyumbani kutakuwa ni mahali pa furaha kwa ajili ya huduma yake.
So it is a win for the church.
Kwa hivyo itakuwa ni vyema kwa ajili ya kanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It will be a win for the church.
Itakuwa ni vyema kwa ajili ya kanisa
So that the pastor is pastoring. It started at home and now is coming to the church.
ili kwamba mchungaji anaanza uchungaji pale nyumbani kisha anakuja kanisani.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is good for us to understand this,
Ni vyema kwetu kuelewa haya
that the pastors, the ministers will serve with joy.
kwamba wachungaji wa huduma watahudumu kwa furaha.
Have you been an obstacle?
Je, umekuwa wewe ni kizuizi?
Have you been that person who is not actually encouraging your pastor?
Umekuwa huyo mtu ambaye hawatii wachungaji wako moyo,
Or you are discouraging them in one way or the other?
ama unawavunja moyo kwa njia moja ama nyingine?
It is good to take care of the gift
Ni vyema kukitunza kipawa
that they may serve with joy.
ili wakaweze kuhudumu wakiwa na furaha.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
The last bit I want to say is this.
Ya mwisho ningependa kusema ni kwamba
You want to see our pastors doing well.
kama mngependa kuona wachungaji wetu wakifanikiwa,
I think I came with a clause in our district, in the Nairobi East District, that regime which was there.
nilikuja na msemo ambao ulikuwa pale katika eneo hili la Mashariki PEFA.
And I pushed it until it was being activated.
Niliiweka pale mpaka kukubalika,
And I will wish that it will be acquired as well.
na ningetamani tu kama pia ingekubalika
That every pastor,
kwamba kila mchungaji
according to the church leadership,
kulingana na uongozi wa kanisa,
the church should stand for their gym courses.
kwamba wachungaji wakaweze kugharamika sababu ya yale malipo ya mazoezi, inaitwa gym, mazoezi ya gym.
Gym classes. Bwana atukuzwe sana. Gym classes are important.
Mazoezi hayo ya gym ni ya muhimu.
You'll find this pastor comes in, he sits, amekaa from asubuhi mpaka jioni. And that body inasikia na maumivu, unasikia mgongo, mara mguu. Ingekuwa vizuri aanze asubuhi, afanye tizi for 2 good hours. Mimi ukiniona ninafanyaga tizi for 2-3 good hours kabla sijahubiri. Hata leo nimefanya tizi today as you see me, because practice makes perfect. Lakini sisemi ati sasa hiyo ndio ya kiroho, kuna zaidi ya. But for me to preach in Siranga,
Ili nikaweze kuhubiri pale Siranga,
I need to be a heavy lifter.
ni lazima niwe mtu wa kuinua chuma pale, sio rahisi.
Ile mahali si mchezo. Ile mahali si mchezo. Nyinyi kujeni Siranga mtaona watu wanatembea hata na bunduki. It's not easy. So wakiona an army of the Lord, jamaa amejaa na niita huko CID kwa sababu I am full of the power of God.
Nimejawa na nguvu za Mungu.
Bwana atukuzwe sana. Spitting fire.
Nikiwa nimejawa, ninatokwa moto.
Nikikunja hivi wanasema he, he, he. Wakisema hivi unasikia wanasema he, ana gedhori kenene. Hiyo inamaanisha nini? Ana kifua kubwa basi. Because I am speaking, yes, I'm teaching, lakini I need to be relevant there.
Ninahubiri hapa, lakini pia pale ni lazima nikaweze kukubalika.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Because it is not easy, the terrain is not easy.
Kwa sababu maeneo yale sio rahisi.
Na nikikaa tu pale, nimekaa tu hivi, nitakaa nitakufa hata before I fulfill the ministry. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Hata tukikuwa huko nyumbani at times tulikuwa tunafanyisha tizi our dad hapa, our bishop, so that he will be strong enough. Akisema there is power, unaona kweli kuna nguvu, there is power.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
What I'm saying is this.
Ninachosema ni kwamba
We need to be very, very, very serious in that.
tukaweze kumaanisha sana kama kanisa.
Tulisema wachungaji wetu wote, hata huko kwetu tulisema wachungaji wetu wote waingie gym. Asubuhi wanaingia gym. Hata kama ataweza kuinua 5 kg, atajaribu, atajigonga na dumbbells hiyo siku, lakini next day ataweza kufanya nini? Si gym tu, kuna hiyo aerobics ni kama anakimbia lakini amesimama mahali pamoja, lakini anatembea. Ni kitu ambacho haifanyi kanisani kwa sababu anakuja akikaa mpaka saa ngapi? Jioni. But it is good for us.
Lakini ni vyema kwetu
Wewe kama unaenda gym, wangapi wanaendaga gym asubuhi? Ai, hata members, hata nyinyi mnafaa muingie gym. Ni wangapi hamuendagi gym? He? Bwana tukuze sana. Bwana tusaidie ya kwamba we need to understand all these things
tukaweze kuelewa mambo haya yote
so that we are going to have pastors who are preaching with a lot of joy.
tukiwa na wachungaji ambao wanahubiri mioyo yao ikiwa na furaha.
Asante, God bless you so much. We are going to have that next part on the third service
Asanteni. Tutaendelea sehemu hiyo ingine katika ibada ya tatu ili tumalizie katika siku ya wachungaji.
so that we finish on our Pastor's Day. God bless you so much. Asante.
Amen.
Thank you. Amen.